Dada yetu juzi kati ameingia kwenye ndoa, Nandy pamoja na Billnass, kama wadogo zako na lipi la kuwashauri? Nandy sasa hivi ana Nandy Festival, na kama ambavyo tunajua Nandy ni mjamzito na mimba yake kwa jinsi ambavyo inaonekana ni mimba kubwa sana. Anafanya shows, anasema anaweza akajifungulia kwenye stage na vitu kama hivyo. As a sister, kitu gani ambacho unakiona, lakini pia kitu gani ambacho ungependa kumshauri? Ambacho anaingia, nilikuwa nafuatilia comments, nimekuwa nikiona baadhi ya watu wakiponda uwepo wa Mwijaku kwa sababu amekuwa akiongea maneno mengine yale off limit na nini, yani hana mipaka na vitu kama hivyo. Yes, hachagui la kuongea. Lile kwenu huwa haliwa disappoint la.
Mwanzoni ilikuwa imetupa shida kiukweli.
Ulikuwa unapanga watu, Mwijaku ungemweka kwenye cycle yenu ile. Show Mwijaku leo kifanya kikakukwaza sana, kikakukera.
Kwenye Leo Tena au pembeni?
Kwenye Leo Tena pembeni pia.
Anakera of course. Sio kama akeri, anakera.
Yes, bana, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa Mungu amejalia tumeiona, na mimi naitwa Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya unamuona dada mrembo mbele yako, anajulikana kama Kevin Charles, lakini pia leo nimepata nafasi ya kukutana na dada mtangazaji wa Clouds, lakini pia tumekuwa tukiona kazi yake akifanya kwa uzuri, si mwingine ni Dahuu. Tutapiga naye story nyingi sana. Najua kuna mambo mengi sana mnatamani kuyajua kuhusiana na dada Dahuu. Mambo vipi sister?
Safi, mambo?
Mzima?
Mzima kabisa.
Mbona kama umepoa hivi?
Nichangamke, kuna nini sasa? Niko fresh.
Okay, ningependa kusikia comment yako kuhusiana na kile ambacho alikifanya kuvujisha voice note, sauti ambayo ilikuwa ikisikika sauti ya Nandy kama anamsema Zuchu na vitu kama hivyo, kama kumlipa Mwijaku, sijui akamzungumzie Zuchu vibaya kwenye mitandao. Naamini pia Mwijaku anakuja redioni kwenye kuhosti kipindi. Mapokeo ya Watanzania huwa yanakuwaje, comment zao? Lakini pia ningependa kusikia comment yako kuhusiana na kile ambacho alikifanya kuvujisha video, sauti ambayo walikuwa wameongea wao wawili na Nandy kuhusiana na issue ya Zuchu na nini.
Hiyo sauti nilisikia lakini nashindwa kuelezea kwa sababu Mwijaku alikataa, sio alivujisha. Kwa hiyo sijui ni nani amevujisha.
Okay, tumesikia pia juzi alikuwa mahakamani kumpeleka Nandy kwa anadai pesa yake. Ningependa kujua story, najua atakuwa amewaletea nyie kwa undani kabisa, kwa kuna 1 2 3.
Aliongea lakini hata kwenye Leo Tena. Yes, kwa sababu anadai hela yake 10%, kwa hiyo ameamua kumpeleka mahakamani kwa ajili ya kwenda kudai haki yake. Ni swala ambalo liko nje ya ofisi. Ni swala lake Mwijaku binafsi. Kuna mambo ambayo yako nje ya ofisi hayatuhusu na kuna mambo ambayo yanatuhusu. Kwa hiyo lile alisema ni swala lake yeye binafsi na alimpeleka mahakamani kwa sababu anadai haki yake. Kuna haki nyingi anazozidai mle ndani. Alifanya tangazo ambalo hawakuwa na makubaliano, lakini vile vile akaeleza kwamba anadai 10% ya vitu ambavyo ni nje ya Leo Tena, sio Leo Tena, sio Clouds. Kwa hiyo ni madai yao. Kwa hiyo swala la kupelekana mahakamani kwangu mimi naona ni utaratibu wa kawaida kwa sababu mahakama zipo kwa ajili hiyo. Yaani ni kama vile mimi nikikupeleka wewe polisi, sababu bado jamii haioni rafiki nini polisi ni mazingira rafiki, kwamba nikikupeleka polisi kampeleka hadi mmee polisi. Lakini polisi ni usalama wa raia. Kwa hiyo yeye kama ameamua kwenda mahakamani amefuata taratibu, hakumdhuru. Vipi kama angeamua kumdhuru njiani akachukua sheria mkononi? Kwa hiyo kaamua kwenda mahakamani kafuata taratibu ili aweze kupata haki yake. Na ni mi kwangu naona kama mtu anadai haki yake ni taratibu zilizopangwa na sheria ya nchi yetu. Ukiona hatua hii imeshindwana, fikeni hapa. Tunaogopa tu. Jambo kubwa, lakini kwa sheria za nchi ni sawa mtu kufanya hivyo kuliko kuchukua sheria mkononi.
Show Mwijaku leo kifanya kikakukwaza sana, kikakukera.
Kwenye Leo Tena au pembeni?
Kwenye Leo Tena pembeni pia.
Labda nitafute. Ni jambo la ghafla, labda nilifikirie. Anakera of course. Sio kama akeri, anakera, kuna kitu kafanya kimenikera. Labda nifikirie ni kitu gani.
Yale maneno yake kwanza.
Maneno yake? Vipo siwezi kusema hajawahi kukera, kashawahi kunikera. Sasa natafuta hicho kitu ghafla yani. Labda kikinijia nitakwambia. Of course, lakini anakera, kwa nini asikere? Anaboa.
Okay. Anakera, anaboa, yote yote anazingua.
Ndio. Nikikipata nitakwambia, lakini kukera anakera, kwa nini asikere?
Dada yetu juzi kati ameingia kwenye ndoa, Nandy pamoja na Billnass, kama wadogo zako na lipi la kuwashauri?
Kikubwa cha kuwashauri Wasisikilize watu. Yaani kikubwa wasisikilize watu, wafanye kile ambacho wao wawili wanaafikiana, kwa sababu mapenzi hayana formula. Kwenye taarab kuna wimbo unasema mapenzi ni cheo kilichowashinda wasomi. Kama ingekuwepo mapenzi ni cheo, basi wasomi wote wangedumu kwenye mapenzi, lakini hayana mwenyewe. Kwa hiyo wasisikilize ushauri wa watu, sijui mtu anakwambia hivi, usikubali hiki, usikubali hiki. Mtu afanye yeye mwenyewe, akiona kachoka aseme yeye mwenyewe, akiona anaendelea aseme yeye mwenyewe. Kwa hiyo hakuna mwalimu wa mapenzi.
Nandy sasa hivi ana Nandy Festival na kama ambavyo tunajua Nandy ni mjamzito na mimba yake kwa jinsi ambavyo inaonekana ni mimba kubwa sana. Anafanya shows kama dada, kuna lolote la kumshauri? Kwa sababu nimeona baadhi ya maneno mitandaoni, wengine wanasema anaweza akajifungulia kwenye stage na vitu kama hivyo. As a sister, kitu gani ambacho unakiona, lakini pia kitu gani ambacho ungependa kumshauri?
Kwa mtu ambaye ameshabeba ujauzito, anaelewa mimba miezi 9 inavyokuwa. Kuna hatua unapofika hata nguo hutaki kuvaa. Kwa hiyo huenda hiyo stage atafika pengine ya kufika kule mwisho kabisa, wiki moja imebaki. Na ikishafika wiki hiyo yani ni ngumu sana kumwambia mtu fanya hiki fanya hiki. Lakini ninachomshauri mimi kikubwa zaidi ni ushauri wa daktari, kwa sababu naelewa yeye lazima atakuwa na daktari wake maalum. Kwa hiyo atamwambia. Kwa hiyo mara nyingi madaktari ndo wanamshauri mtu vile ambavyo yeye mwenyewe anamwattend. Kwa hiyo ni ngumu kwa watu wengine kusema fanya hiki, pumzika, simama. Daktari kama anamuona yuko sawa, lazima atafanya kile ambacho daktari wake anamshauri. Na sidhani kama atakuwa daktari ambaye anaona kabisa mpaka amefika kwenye hali hatari akamwambia endelea, sidhani. Kama uzazi wake wa kwanza anaonekana yuko fiti kwenye vitu vingi, na ushauri wa daktari muhimu, nasisitiza ushauri wa daktari. Kwa hiyo kama daktari amemshauri panda stage, huu muda pumzika, sisi wengine ni kina nani? Kwa sababu hatuna kadi lake la kliniki, hatuyajui mahudhurio yake, maendeleo yake yapoje, hatuwezi kujua. Kwa hiyo kama anafuata ushauri wa daktari, mimi nafikiri ndio kitu pekee cha kufuata badala ya kuwafuata watu. Kwa sababu mimba ni siri ya mtu, huwezi jua ana hali gani.
Kipindi chenu ni kipindi ambacho naweza nikasema kinaongozwa kwa kufuatiliwa na watu wengi leo tena.
Sana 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 sana.
Yes, lakini pia hata ile chemistry ambayo mnayo, Dahuu, Gea, kuna Mwijaku na kuna wengine wengine pale na nini. Ningependa kusikia labda ile chemistry kipindi ambacho mliandaa wenyewe mkasema sisi tunaweza, au ni kuna mtu ambaye alisema hii inabidi iwe hivi, au watu inabidi wakikaa itakuwa nzuri zaidi.
Kwanza hatupangi kwa sababu tunapangwa. Ni kama kocha anavyoamua kutengeneza kikosi chake. Kwa hiyo ukiangalia hata historia ilivyokuwa, yani vitu vinaenda kadri vinavyo, yani hakunaga huyu akikaa na huyu akikaa na huyu ataenda, haviji. Mimi niliingia kipindi ambacho Dina Marious anaondoka na Gea Habibu wameenda maternity. Kwa hiyo nilivyokuja ina maana nikawa na Gea na Zamaradi na Dina. Dina akaondoka nikabaki na Gea na wengine wengine. Hivyo hivyo inaenda. Baada ya kukaa mimi akaja akajoin Musa Huseni. Labda ofisi yenyewe namna inavyosikiliza na inavyofanya maamuzi. Kwa kuona kwamba leo tena sawa, kila siku tangu imeanza enzi za marehemu Amina Chifupa inakuwa ni wanawake wanawake wanawake. Kwa hiyo hebu tu mix, kwa sababu muda wanaume pia wanasikiliza. Ndio wazo la kwanza lilipotoka kuja kuingizwa Musa Huseni. Kwa hiyo ni kama kocha anayepanga, programs manager. Kwa hiyo mnakutana au okay, tuko na Musa basi tunakwenda. Musa ameenda amefika tu akatoka, nani atamreplace Musa? Mwijaku. Kwa hiyo haiwi sisi wala sikuwa mimi nilopanga kwamba sasa Mwijaku. Ni ofisi yenyewe inaamua, unaambiwa kwa sasa mtakuwa na huyu. Ndio maana kuna uongozi kuanzia chini. Sisi kule ni watu wa mwisho wa kurusha. Kwa hiyo kuna vitu vinavyopangwa. Programs manager aliona Mwijaku akikaa pale atakuwa sawa. Kwa hiyo kwenye timu yetu hatujipangi kwamba nataka kuanzia leo ngoja nikae na fulani. Lakini kila anayetokea lazima mmechi naye, kwa sababu tupo kazini of course. Sisi hata ukija wewe tutamechi. Lazima tumechi. Kwetu kumechi ni lazima. Yaani sio kwa huyu imeshindikana, huyu kama vile hatumuelewi kila tunavyoenda aje na sisi, sio kweli. Hicho kitu hakijawahi kutokea. Kwetu sisi kumechi ni lazima. Hata leo atoke mwingine aje mwingine, lazima amechi. Haijawahi kutokea kuna mtu alishindwa kumechi akatoka.
Ikitokea ndio ungekuwa unapanga watu, Mwijaku ungemweka kwenye cycle yenu ile.
Of course ningemweka. Of course ningemweka. Ningemweka kwa sababu nyingi. Kwanza kabisa sasa hivi ukiangalia jamii yenyewe inabadilika. Kila siku jamii kuna vitu inataka.
Ukitaka kufuata sana sana zile sheria za uandishi wa habari na namna zilivyoenda, kuna baadhi ya vitu vinaweza visitokee ama watu wasisikilize redio ukitaka kufuatisha. Kwa hiyo jamii inaenda inabadilika, na nafikiri ifikie hatua sasa mpaka waweze kuangalia hata ufundishaji huu. Kuna baadhi kama ambavyo tunaona masomo yanabadilika sasa hivi huko chini, hata kwenye ngazi za juu za vyuo pia kuna vitu inabidi waviweke kwamba kwa sasa inabidi kuna watu wa aina hii wanatakiwa waingie na vitu. Kwa hiyo hata kama ningepewa mimi nafasi ya kumweka Mwijaku, ningemweka. Ningemweka.
Okay. Kipindi ambacho anaingia nilikuwa nafuatilia comments, nimekuwa nikiona baadhi ya watu wakiponda uwepo wa Mwijaku kwa sababu amekuwa akiongea maneno mengine yale off limit na nini, yani hana mipaka na vitu kama hivyo. Yes, hachagui la kuongea. Lile kwenu huwa haliwa disappoint la.
Mwanzoni ilikuwa imetupa shida kiukweli. Ilikuwa imetupa shida kwa sababu maoni, redio ya watu. Kwa hiyo maoni ya watu yalikuwa yanakuja mengi sana, lakini yalikuwa yanakuja kwa sababu maalum, sio kwa sababu Mwijaku. Ilikuwa inakuja kwa sababu walikuwa na compare na aliyetoka. Na ndivyo inavyokuwa. Yaani akija akitoka mtu atakompare. Mbona aliotoka alikuwa hivi, tumeleta huyo? Kwa hiyo pale hajadiliwi yule aliyekuja, inajadiliwa nafasi ya aliyetoka hajaivaa aliyekuja. Kwa hiyo shida mwanzo ilikuwa hiyo. Lakini kila mtu ana karakta yake. Ile ni karakta yake yeye Mwijaku. Wewe huwezi kuwa kama Mwijaku. Mimi siwezi. Kila mtu ana utambulisho wake. Kwa hiyo vile ndo alivyo. Muhimu ni kwamba kufuata ethics. Umeelewa eh? Kwamba kuna vitu kwenye media havitakiwi kuzungumzwa, na kama kungopo kuna vitu ambavyo anavizungumza viko vibaya sana, basi sidhani kama sababu tunafanya kazi kwa uangalizi wa sheria. Kuna mamlaka TCRA wanasikiliza radio ambao wanatoa adhabu kwa watu ambao kwa media ambazo na mmekuwa mkiona kipindi kimefungiwa, redio imefungiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo havuki mipaka, anacheza kwenye mipaka yake. Kwa hiyo labda kwenye age ya usikilizwaji kuna umri ambao unaona sawa, kuna umri ambao unaona huyu anatuvuruga. Kwa kuwa hatoki nje ya mipaka, hamna shida.
Clear, kuna segment ambazo huwa mnazifanya ni nzuri, za mfano kwa ile ambayo watoto wamepoteza baba zao, baba zao kupoteza yes, mama kupoteza watoto zao na vitu kama hivyo. Ningependa kujua labda kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkirun kipindi hiyo segment, unadhani ni upande upi ambao wanakimbia sana watoto, baba au mama?
Yaani baba wanatorosha kwa mujibu wa ile jinsi ilivyo, hawakimbii, ila asilimia kubwa ya wanaotafuta mama ambao wanakuja, stories zilivyo ni baba wanatorosha watoto. Yani kwa mfano mimi niko na mzazi mwenzangu, tumezaa watoto tuna nini. Kwa hiyo kinachotokea baadaye baba anaamua kuwatorosha wale watoto, anaweza akawachukua kwamba huyu mama msimuone tena, akawahamisha huko akawalea. Kwa hiyo kinachotokea ni kutorosha. Na ni wakina baba ndo wanaofanya. Wakina baba ndo wanatorosha watoto. Na hiyo ni kutokana na tofauti ambazo wanakuwa wako nazo wao. Kwa hiyo anaamua kuchukua watoto na kuwapeleka sehemu bila makubaliano na mzazi. Wakati mwingine anakuwa hataki hata mawasiliano, yani hakuna kuwasiliana na huyu mamako, hakuna kuwasiliana na ndugu zako. Kwa hiyo kinachotokea ni wakina baba wanatorosha.
Nimeona sasa hivi kwenye mitandao haswa wakina mama wako proud kabisa kuwa single mothers. Wanasikia mimi najivunia kuwa single mother na vitu kama hivyo. Kama mzazi pia ambaye umeolewa, una watoto wawili, watoto wako wanalelewa na baba. Ukiona mwanamke yuko proud kuwa single mama, take yako ni ipi?
Mimi kwa mtazamo wangu, maana watu wa Insta wana kawaida hawasikilizi mtu mwanzo mwisho anachokisema, wanachukua vipande wanaanza kumjaji mtu. Ila mimi kwa upande wangu, kwa ninavyoona, kwa ninavyowaona watu wanaokuja kwenye Leo Tena, mambo wanayoyapitia, sidhani kama wakina mama wanapenda kuwa single mothers. Yale ni matokeo. Yaani ukiona mtu anasema kwamba mimi niko proud, niko nalea mwenyewe, nalipa watoto wangu ada, sina wasiwasi, matokeo. Kwenye maisha inabidi tukubali. Usishindane, kwa sababu at the end of the day ukishindana utaumia. Ni sawa na maradhi. Kunaweza kukawa kuna watu wawili, wote wana ugonjwa mmoja, lakini huyu yuko poa, huyu ana stress. Mapokeo ndo kinachoumiza. Kwa hiyo yule ambaye anajiproud kwa kusema kwamba mimi naishi mwenyewe, watoto hawana shida yote, wanakula, wanavaa, ni matokeo imebidi yakubali, na ni nzuri, kwa sababu unapokataa utakuwa na stress. Lakini sidhani kama kuna mwanamke anayefurahi kuwa single mother.
Kiukweli, kwa sababu kwanza ukiangalia wanawake wengi wanapenda familia. Kiukweli ni matokeo yanayofanywa na watu ndio yanayopelekea. Hakuna mwanamke aliyokuwa proud kuwa single mother, ila inabidi awe single mother kutokana na kile kilichotokea. Lakini kiukweli malezi mazuri ni ya baba na mama, very important. Na katika moja kati ya jambo la msingi na haki muhimu kwa mtoto, mtoto kuweza kupata malezi yote mawili. Wanasaikolojia wanatuambia hata kama umeshindwa kuwa na baba mtoto wako, basi tafuta sauti ya kiume. Weza atakuwa mjomba wake, weza atakuwa babake mkubwa, kuwe kuna mtu ambaye yule mtoto atakuwa anamsikia kwenye sauti nyingine ya pili ya kiume kwamba vipi maendeleo ya shuleni, vipi leo umekwenda wapi, vipi kuna tatizo, kusio kuna sauti yako tu, hata kama una uwezo wa kumpa kila kitu. Atasoma international school, kila weekend utampeleka outing, atakuwa na maisha mazuri, hana shida. Lakini wanatushauri lazima kuwe kuna sauti ya kiume. Hata kama babake mmeshindwana, kuwe kuna sauti ya kiume. At least kuna mjomba anayemsikiliza. Hiyo kitu ni muhimu kufanyika. Kwa hiyo kwangu mimi sifurahii single mothers, na sioni, sidhani kama single mothers wengi wanayafurahia hayo maisha, lakini matokeo yashatokea. Kwa nini mtu apate stress aendelee kumwaza mtu? Umekataa kulea mtoto, mimi ndo nikose amani? Siwezi. Kwa hiyo unajikuta potelea mbali kwamba yeye kakataa kulea na mimi nalea mtoto wangu, na watoto wanaolelewa na mama wanakuwa vizuri, wanakuwa vizuri, wanaenda vizuri, maisha yanakuwa poa, lakini yanakuwa ni matokeo tu. Hawapendi.
Neno la kumalizia kwa wababa ambao wanakimbia watoto, wanakataa majukumu na vitu kama hivyo.
Mimi naona hana akili, kwa sababu kuna tofauti kati ya kuwa mwanaume na kuwa baba. Muhimu kuwa baba, sio mwanaume. Ehe, baba hawezi kukimbia majukumu. Anayeitwa baba, anayejiproud kwamba mimi nimezaliwa mwanaume, hawezi kukimbia majukumu. Ili ukamilike kuwa baba, lazima ulee familia, lazima ulee watoto wako. Wewe unakamilika kuwa baba fulani. Haiwezekani ukawa baba watoto wameseparate kila sehemu, kazi yako kupeleka kila mwezi 50,000. 50,000 utafanya nini ndugu yangu? 50,000 utanunua nini kwa mfano? Yaani mtu anajiproud kabisa kwamba anapeleka 50,000 kila mwezi. Ah, nimeacha matumizi. Sio kweli. Hawezi kuwa baba. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kina baba wanaokimbia familia na majukumu bado hawajakamilika. Lakini baba ili akamilike lazima kumekucha ajue anadaiwa ada, lazima kumekucha ajue jana yule mtoto hakulala usiku, homa, lazima ajue mtoto wangu kwa sasa amekuwa mkubwa, kodi ya nyumba, school bus, ada ya shule, yani huyo ndo anaitwa baba. Haiwezekani baba unavaa jeans kila kukicha, ananunua nguo, anavaa jeans kila kukicha, baba kapendeza, baba fulani, unakupeleka shilingi 50,000 kwa mwezi kwamba mtoto yuko pale namlea, unatuma muamala shilingi 50,000, 50,000 nafanya nini? Huwezi kukamilika, hawezi kuwa baba. Baba majukumu. Yaani hiyo piga mstari kabisa. Yaani usiseme nina watoto watatu. Umeelewa? Mtu anakuambia kabisa, na vidume vitatu. Na vidume vitatu. Kazi yao kutoa majina tu. Mmoja nimempa shangazi yangu, yule nimemwita mamangu. Baba sio kutoa majina, majina hata kwenye Google yapo. Baba ni kuhudumia. Na ndo ili mwanaume akamilike na awe na hadhi na sifa, lazima awe anatoa huduma na anahudumia watoto wake, ndo baba.
Okay. La kumalizia kwa Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi.
La kumalizia, Leo Tena ndo program bora majira ya asubuhi Tanzania nzima. Kiukweli kati ya saa 4 mpaka saa 7 Tanzania hii hakuna program inayosikilizwa na kupendwa kama Leo Tena. Na naomba nikwambie, watangazaji wote Tanzania hii waliokuwa kwenye muda wa saa 4 wa vipindi vyao mpaka saa 7 wanatamani kufanya kazi Clouds.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.